Mtazamaji, tunaendelea na big interview siku ya leo tena tunakuletea msanii ambaye ataenda kujitambulisha kwa majina ili wale ambao wasiomjua wamjue. Jambo ndugu,
Jambo mtangazaji,
siu kwa majina unakuita nani?
mimi ndo anaitaga Lemwami Nganja Boy.
Labda wale watu wangependa kujua wewe ni msanii ambaye unafanya kazi zako kwa sehemu gani?
Mimi natokea Fizi, nafanya kwenye kundi la African Light Music.
Fizi, kwenye kundi la Afrika.
Light Music.
Labda watu wangependa kujua wewe kama vile msanii unafanya mziki gani
Mimi nafanya R&B.
na kwa nini umechagua kuwa R&Bist?
Kitu ndo kinalazimu mtu afanye kitu, sio wewe kulazimu kitu ufanye kitu. Yaani R&B ndo linilazimu, yani sauti ndo linilazimu mimi nifanye R&B.
Labda changamoto gani huwa mara nyingi unazipataka kwenye utunzi wa mziki? Ni changamoto gani? Kwa sababu tukiangalia mwana hip hop huwa anakuwa na changamoto zake na mwenye R&Bist naye vile vile anakuwa na changamoto zake. Labda watazamaji wangependa kujua na wewe kama vile R&Bist huwa ni changamoto gani huwa unazipata kwa utunzi wa mziki?
Mimi zaidi sana naweza toa shukrani zangu kwa dhati kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Zaidi sana sijapitia changamoto nyingi sana kwenye mziki wangu.
Ndio.
Ila Mungu ananisaidia kwa kutunga mziki wangu ni kuweka sala mbele zaidi sana. Huwa nikishasali huwa natunga tu vizuri sana. Mungu ananisaidia ile elimu kidogo ambayo nilipata shule na ile kidogo ambayo aliniongezea, huwa napiga tu hivyo tunakipata kitu.
Tunazoea huwa wasanii wengi sana huwa unakuta anatunga mziki, lakini kuna kwa wengine wa pembeni yani wanamsaidia mind. Kama vile hapo unaweza kama tukamate kwa mfano huyu msanii wa Tanzania Diamond Platnumz, hii yake ngoma yake ya Koma Sava, tukiangalia mule kuna mind nyingi sasa zimetumika, hata producer Estukiza alimsaidia na mind fulani fulani. Je, na wewe hakuna yule ambaye huwa anakusaidia kama mind fulani fulani, hapa vuta hapa, weka hapa, sijui na wewe kwako iko namna gani?
Huwa kusaidiwa ni kawaida.
Ndio.
Kusaidiwa ni kawaida ya kibinadamu.
Ndio.
Sisi tunamshukuru Mungu sababu hata shauri yako pia inanisaidia kwa kutunga mziki. Hata even mic ikipita tu hapa, waga mimi sana nachukulia kutunga mziki.
Kweli kabisa. Ndio.
Yaani yote ni kusaidia tu. Hata kuweka vocal hapa nikiweka tu vibaya. Mziki huwa unatengenezwa na watu wengi, lakini anayesikika ni mtu mmoja bwana.
Mtu mmoja, ndio kabisa.
Yaani yote inawezekana kwenye mziki wangu.
Labda watu wangependa kujua story yako ya muziki, umeanza mwaka gani na mpaka sasa unasimamia na nafasi gani?
Mimi nilianza 2023.
2023.
Ndio.
Na kolabo ngapi za nje ambazo ushawahi kufanya na msanii tofauti na Wafizi? Ni kolabo ngapi?
Okay, mimi sijaweza kufanya kolabo nyingi za nje nikaziposti. Ila kolabo zangu za nje nyingi huwa sana naziweka.
Ndio.
Zinatarajiwa muda fulani ama napangilia muda fulani ndio nitazitoa.
Ndio.
Ndio kwa maana nasikia siwezi nikasema nimeshafanya na fulani na sijaposti ile kolabo.
Labda watazamaji, mashabiki zako wangependa kujua kwenye YouTube huwa unatumia jina gani?
Kama vile nilivyowaambia toka mapema, mimi wananitaga tu Lemwami Nganja Boy. Ukiandika Lemwami Nganja Boy utanipata pale, utakwenda kuona ngoma ambazo niliziachia na ambazo naweka kwenye channel yangu.
Vipi una management?
Hapana mzee, ila na watu kidogo wananizunguka, ule wa mia mia akipata mia huwa ananigive na nachapa kazi mzee wangu.
Labda watu wangependa kujua msanii wetu, we ni msanii wa design gani? Unapenda nini? Mambo kama nayo.
Cha kwanza mimi napenda sana kusali.
Usali.
Kusali ndio kitu changu muhimu sana kwenye maisha yangu.
We Mkristo, Muislamu?
Mimi Mkristo.
Labda kitu gani ungependa kuambia watu ambao ni Waislamu, ungependa kuambia nini?
Mimi najua kanisa nzuri ni moyo tu. Ukiwa na moyo safi hapo unamjua Mungu mheshimiwa. Kwenye kanisa huko siwezi nikakwambia kitu toka kwenye kanisa nenda, shalatu moyo tu ndo kitu mheshimiwa.
Asante sana. Hii ni Drip Check, tuko na msanii wetu. Labda tuende kwenye vibe ya vinywaji. Wewe ni msanii ambaye unatumia kinywaji gani? Kwa sababu ukiangalia kila msanii ana kinywaji chake huwa akitumia anajisikia hapa nimefika. Wewe kama vile unatumia kinywaji gani?
Mimi toka nizaliwe sijatumiaga pombe tu.
Kweli.
Ndio kinywaji chochote, lakini zaidi sana napendelea maji sana.
Maji kweli.
Kweli.
Du. Huwa mara nyingi tunasikia watu wanasema ili kuwa na vibe ya utunzi mzuri lazima utumie pombe, mibangi. Ungependa kuambia nini watu kama hao?
Asante sana, naweza nikawaambia kila mtu aliumbwa kivyake mheshimiwa.
Ndio.
Mimi huwa sikuumbwa hivyo. Mimi nikitaka kutunga tu huwa nachukuaga kalamu na muomba God, naandika. Huwa pindi wengine natafutaga tu melody mwenyewe. Nikiwa hata njiani tu hivi unaweza kaniona, huyu jamaa vipi kasazika auje? Naandika tu ngoma na naenda hivyo vibe.
Vipi eske ishawahi kutokea unalala ukaota uko na shuti?
Mimi
Ama unaimba?
kwanza leo nimeota.
Kweli.
Kizuri nilikuwa na jamaa mmoja, nikamwambia, mbona leo nimeota ndoto imenichanganya. Ule jamaa akaniambia, tamaa zako hizo.